Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Mimi naitwa Musa Makitala, kwa jina la ufundi naitwa Kikubwe. Babangu wa kifundi anaitwa Kifagio. Nimezaliwa mwaka 1993 na nimeanza kuingia shule mwaka 2002. Nilisoma shule ya msingi Changalikwa, lakini baada ya hapo kipindi nasoma shule nilikuwa na ndoto za ajabu ajabu. Nilikuwa kila nikilala huwa najua na ndoto za kuagua, lakini watu wale ninaoagua huwa wanakuwa ni wanafunzi wenzangu mpaka walimu. Hatima yake ikawa nilipofikia kiwango cha kule shule, katika tathmini ya zile ndoto, ikawa naonyeshwa vitu na kueleza wanafunzi wenzangu, basi nakwenda kuvitoa moja kwa moja, ambaye wanafunzi wenzangu wengi walikuwa hawatambui kipi ambacho ninachokifanya na kipi ninachokiona. Lakini katika mabishano mabishano ikawa tu nafika pale shule, kisha nawachukua wenzangu tunawekeana na vitabu kwa kuambia sehemu fulani ina kitu fulani, tena nimefanya kukioteshwa. Basi wakawa wananiona mimi kama mjinga, nikawa naenda kule nawaambia basi ndani sehemu fulani. Ninapokaribia katika eneo lile la kile kitu, huwa nafanya kuwaelekeza wenzangu, nendeni kwa pale, nendeni mkachukue. Basi vitu vile wakawa wanavitoa wao na kuniuliza mimi nani kaviweka, vimetengenezwa na nani. Kwa kuwa mimi nikawa tu ni mtoto, sina nalolijua na naachana navyo, huwa tu tunavitupa na kuendelea. Ikaja kutokea historia moja, tukawa tumeambiwa na mwalimu twende tukalime shamba la shule. Sehemu moja sisi tulikuwa tunaita michikichini, karibia na shule. Kulikuwa na michikichi, kuna kimlima, tunapandisha kama tunakaribia shule upande wa kulia. Tulipoambiwa twende tukalime sehemu ile, kwa siku ile mimi nilioteshwa tunguli. Lakini nikawa nawaelekeza wanafunzi wenzangu sehemu ile mimi nimeoteshwa tunguli, wale wenzangu wakawa wanabisha. Lakini tunguli ile ilikuwa si nzuri, ilikuwa ni mbaya. Walipokuwa wanabisha, basi mwalimu, kwa kuwa kwa amri ya mwalimu tulifuatilizia kwenda kulima, lakini kipindi tunaenda pale mimi nafsi yangu ikawa haiko sawa. Tulielekea katika lile eneo, kufika tukaanza kulima. Baada ya kuendelea na kile kilimo, ghafla kuna mwenzetu mmoja akasema njoni muangalie. Kufika pale ikawa ni tunguli moja kwa moja. Walimu waliitana, walivyoitana wakaiangalia ile tunguli, kweli tunguli lipo na lilikuwepo kwenye kimfuko cheusi. Kuna mwenzetu mmoja akawa anaitwa ni Bakari Mgaya. Yeye babake alikuwepo ni mtaalamu wa asili, lakini ghafla alifuata ile tunguli na kuishika. Baada ya kuishika alitoka katika kule tunapolima kutolea njiani ili walimu waje waione. Alipoitoa ile tunguli, ghafla akajikuta mkono wake unavimba, anajisikia maumivu makali. Basi walimu wakajadiliana na kusema ngoja twende tukachukue mtaalamu ili aje atuambie hii ina nini na inahusu kitu gani. Alienda kuchukuliwa mtaalamu ambaye alikuwepo ni Mgaza Mponela.
Ghafla walimu wakasemaje, kabla mtaalamu hajafika tunaomba tuifiche hii tunguli ili tuangalie, je, ni mtaalamu kweli au la. Yule mzee alipofika pale, kabla ya kuelekezwa wapi maeneo ya tunguli ilipo, mzee alitambua. Alisema anaomba tunguli ipo katika mnazi ule pale, naomba mkanichukulie, na fulani ndo aloichukua kuipeleka kule, naomba aichukue ailete hapa. Basi mzee aliosha ile tunguli na kupasua na kupelekwa kwa mkuu wa mkoa. Ilipopelekwa kwa mkuu wa mkoa, hatima yake mimi bado ndoto zile zikawa tu zinaniendelezea. Ilipofikia mwaka 2007 mimi niliacha shule, ambaye kuacha kwangu shule zile ndoto zikawa zinanipeleka kwa kasi. Yaani nikaona kama shule haina umuhimu kushinda yale ninayoyaona. Lakini baada ya kuacha ile shule, wazazi wangu wakawa wakanihisi mimi labda ni chizi. Hatima yake nikahamia mashambani sehemu moja inaitwa Kulimunda. Ndipo nilipokutana na blaza huyu ambaye aliondoka sasa. Nilipokutana na huyu blaza Tizo ambaye nilipohamia Kulimunda, ndipo nikakutana na huyu blaza anaitwa Tizo. Lakini huyu na mimi nikawa ni binamu, mjomba kwa shangazi. Kazi yetu kule sisi ilikuwepo ni mitego, kutegea wanyama maporini pamoja na mikaa. Tukata ile mikaa, hatima yake mpaka ikafikia mwenzangu akawa na mtoto mmoja. Alivyokuwa na yule mtoto mmoja, mwenzangu naye alikuwa na ndoto kama za kwangu, zilikuwa za uganga. Katika mitego yetu sisi tulikuwa hatupingwi na mtu, yani kama kutakuwa na mlima utakuwa na wanyama kama sita, basi hata tukitega watu wale wanyama tutawaua sisi. Tena kwa kuwatajia kabisa, leo mnyama fulani yupo kwenye mtego wa fulani, leo mnyama fulani yupo kwenye mtego wa fulani. Basi tukawa tunaendelea tu na maisha yetu, tukajiona tu ni maisha yetu ya kawaida na ni ndoto za kawaida. Hatima yake ikaja siku moja mwenzangu alilala. Kulala akaamka akanambieje, katika siku ya leo tutapatwa na mtihani mkubwa. Mimi nilimbishia kwa kumwambia si kweli. Mimi leo mbona nimeona ramani ambayo nzuri? Akanambia leo kuna mtihani utatupata. Tukawa tunapingana. Ndani ya kupingana tukaenda mapolini kwenda kukagua wanyama wetu. Siku ile tulipata wanyama kama watano. Tukawa tunarudi pale mashambani tukiwa na furaha. Mimi nikiwa namwambia mtihani ule hautotupata, yeye akawa aning'ang'aniza, japokuwa tumepata hawa wanyama lakini mtihani upo. Mimi nikamuuliza ni mtihani gani, akasema kwa sasa siwezi kukwambia. Kilichokuja kutokea, tulikula ugali vizuri, tukasema ngoja tuende katika shughuli zetu, tukabeba mashoka yetu kwenda kukata miti. Hatima yake tuliporudi, nyumba yetu iliungua, haikutoka chochote. Na iliungua ni hiari, hatujaona. Yaani sisi tumekuta ni jivu. Hatima yake mwenzangu aliniambia umeona kitu kilichotokea? Nikamwambia ni kweli. Je, hiki kitu tunafanyaje? Akaniambia huu ni mtihani wa kawaida sana. Basi watu tu wakawa wanatupelekea msaada, kutupa chakula pamoja na visufuria vya kupikia, wengine wakawa wanatugea nguo. Maisha yetu yalikuwa hapa magumu sana. Kula kwetu mkoa ni kwa kuhemea katika vibarua vya watu. Lakini hatima yake tulifanikiwa kulima mwaka wa pili wake. Tulipofanikiwa kulima, mwenzangu mke wake akawa ni mjamzito. Akatoka mashambani kwao akaja sehemu moja inaitwa Kodivula, kulikuwa na mji katikati hapo. Alipokuja akaja kujiangalizia, hatima yake mpaka ikafikia stage akaenda akajifungua. Alipojifungua, siku moja tukawa tunatoka kule mashambani kuja kumuona yule mtoto. Kuja pale tukakuta mwanamke akajifungua vizuri, akajifungua kwa usalama na ni mtoto wa kike. Tulikaa pale ndani ya siku 6 ya 7 yule mtoto ndo anatoka. Alivyotoka yule mtoto, tulivyomtoa, hali ya kuwa mama mtu bado ni tuseme sasa bado ni yani kwa sisi Kizigua tunasema usuzamizi. Basi baada ya kumtoa yule mtoto vizuri, yule mwanamke yule blaza akasema huyu mwanamke tumwache hapa ili sisi tuendelee kule, tuende kule shambani tukaweke vizuri mazingira, kisha ndani ya siku 5 6 tutakuja kumchukua. Kaambia poa. Tukaenda kule kule mashambani. Lakini hatima yake kilichokwenda kutokea kule shambani, tulifika mida kama ya saa 5.
Tukapika chakula ili tuingie katika shughuli zetu za mikaa. Tulivyokula kile chakula, kifupi tulikuwa kama tumewekewa sumu. Ilikuwepo ni mimi Musa, huyo Blaza Tizo na mzee mmoja alikuwa anamuita Mpamba. Alikuwa ni mzee wa Kisukuma. Tulikula kile chakula, lakini ganzi tuliopigwa kila aliyeshikilia tonge hivi hakuweza kuamka katika ugali ule. Tulishinda vile vile mpaka tukalala. Asubuhi yake mida ya saa 3 tulikuja kuamshwa na mdogo wake huyo Tizo ambaye anaitwa Mhando. Oya, nyie mmekula nini? Wote ndo tunakurupuka, yani kila aliyeshika tonge ndo hivi hivi na ugali mwingine ukawa upo chini. Baadaye tulivyojitokeza tukawa tunatathmini hii ni hali gani ambayo leo tukutana kule, hali ya kuwa ni mapolini. Kuna mzee mmoja anamuita Mtonga. Tukamuita yule Mtonga tukawa tunamuelezea ile historia. Lakini hatima yake mbele yetu kama vile kukawa kuna moto unawaka katika majani. Tukasema nyumba zetu zipo kwenye majani, isije katokea kama mara ya kwanza, twende tukaukinge ule moto. Tukafyeke kule ili tukinge ule moto. Tukaenda tukafyeka kwa niaba ya kukinga ule moto. Lakini tuliumudu kukinga vizuri, tukawa tunarudi kibandani. Tuliporudi pale kibandani kwetu, nia yetu tupumzike kidogo ili tuende tukaendelee na shughuli yetu. Lakini ghafla kilichotokea hatukijui, tukaona ile nyumba inawaka katikati. Baada ya kuwaka katikati tulishindwa kuzima. Lakini ghafla mwenzangu alisikitikia kitabu cha ndoto. Hali ya kuwa mle ndani kulikuwa na mahindi, vitanda, magodoro mpaka pesa na mashoka, bunduki na baisikeli zake. Lakini hakuweza kuvisikitikia. Alisikitikia kitabu cha ndoto na alikuwa ni daftari. Mimi nilikaa chini na kumuuliza ni kitu gani hiki? Akanambia kuna jambo kubwa sana ambalo ni la neema, ila litakuwa la neema iwapo kama tukifuatia, ila halitokuwa la neema iwapo kama tutalipinga. Nikamuuliza ni kitu gani? Akanambia kati ya mwili wangu mimi na mwili wako wewe ni vitu viwili tofauti, ambao mili hii imetawaliwa na mashetani bila sisi wenyewe kujua. Ila mimi kulingana na mtazamo wangu hivi vitu naviona. Kwa hiyo iwapo tutafuatilizia mimi na wewe, basi tutakuwa na maisha mazuri. Mimi nilipinga kwa kuwa niliona ni ndoto za kawaida na ni jambo la kawaida binadamu kuota. Haiwezekani ndoto ikakutoa katika maisha mazuri au ikakutoa kwenye maisha mabaya ikakuweka kwenye maisha mazuri. Ni jambo lisilowezekana pasipokuwa na kazi. Lakini mwenzangu akawa ananilazimisha kusema tufuatie kila kile tunachokiona. Yaani huwa kuna muda mwingi mimi naweza nikaoteshwa maradhi ya binadamu hali ya kuwa si ndugu yangu na hanihusu. Asubuhi tu nikawa namuelekeza, na yeye kesho yake huwa ananielekeza matatizo ya binadamu yatakayemkuta hali ya kuwa si ndugu yake. Tena anakutajia kwa jina kuwa fulani atapatwa na mtihani fulani. Na mimi huwa namwambia fulani nimeota namtengenezea miti fulani. Basi huwa ananiforce ile miti mimi niende nikaichukue na yeye niangalie yule binadamu, yani tunawekeana kidau kuwa wewe wa kwako leo muone ya miti nenda kaichukue atakuja, na mimi yule fulani ninaomuona na tatizo naomba umwangalie ndani ya siku 3, je, litamtokea au halitamtokea? Na kweli baada ya zile siku kufikia unakuta yule mtu anatokewa na ile tatizo. Hatima yake kilichotokea, nyumba ile iliungua. Baada ya kuungua kwa amu ya pili hatukupata tena chochote. Tukatoka pale tukaenda msituni katikati, tukaenda kuanza maisha upya. Hakuna kibanda, hakuna chochote.
Hapo hapo unaambia unaitwa
Musa Magdala kwa jina la ufundi naitwa Kipupwe.
Kipupwe, ndo ukaingia rasmi kwenye tiba.
Naam. Naam.
Ina maana wewe tiba hii hukulisi kwa mababu.
Mimi japo baba anaagua na baba ni fundi. Maana babangu anaitwa Mzee Majuto. Anakaa kwa ng'ombe. Ni fundi kwa hapa, hamna asiyemfahamu. Ila sikulisi na hakujua kuwa mimi ni fundi mpaka leo.
Mpaka sasa hivi hili eneo lote ni la kwenu.
Hili eneo ni la kwetu. Yaani sio hili tu, mpaka la kule pia ni la kwetu.
Sawa sawa. Kwa shughuli hizi hizi,
Kwa shughuli hizi hizi za kazi.
na mnatibu nini haswa kikubwa?
Naam, sisi tunatibu matatizo mbalimbali. Matatizo yetu ambayo rasmi ambayo ni makubwa kwa mtu aliyerogezewa kiuchawi. Yaani kwa maana mtu anayetaka kuchukuliwa msukule tuna uwezo wa kumtibu. Mtu mwenye kutaka kupandishwa nyota tuna uwezo wa kumtibu. Mtu anayetaka kusafishwa mwili tuna uwezo wa kumtibu. Mtu mwenye kisukari tuna uwezo wa kumtibu. Na mtu aliyeingia kichaa Tuna uwezo wa kumtibu, na mtu anayeota mandoto mabaya tuna uwezo wa kumtibu, na aliyekuwa na ugumu wa kiriziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuumba sisi binadamu kwa kututesa, ila sisi binadamu tunatesa na wenyewe, na hasa tunajitesa pale ambapo tunapoidharau kusema atakaye enda kwa mganga kaishiwa mbinu.
Ushauri wako ni nini kwa vijana ambao wenye umri mdogo kama wewe,
Ushauri wangu ambaye ninawashauri vijana wenzangu,
ambao wana ndoto, wanaziona ndoto zao afu wanashindwa kuzifatisha ndoto zao?
mimi ningependa wafuatie, kwa sababu Mwenyezi Mungu hujui alipokupangia kuwa utapatia wapi. Alituambia fatasha fil ardhi, ina maana tuswali tutawanyike tukaitafute riziki, ila hakutuwekea maeneo rasmi ya riziki. Kwa hiyo tufuatie mwongozo ambao aliyetupa. Kwa hiyo kwa aliyekuwa na ndoto yenye athiri ya uganga, mimi ushauri wangu aifuatie ili aone hatima yake. Kwa sababu
Mimi historia yako naomba niifupishe kidogo, ile ambayo tulioishia pale mwanzo.
sawa sawa.
Siku nyingine naomba tutaendelea vizuri hiyo story, kama watazamaji wetu kama wataendelea kuipenda hiyo story, mimi nitarudi tena kwa awamu nyingine kwa ajili ya hiyo story, tuendelee vizuri.
Jina langu naitwa Musa Makitala, nakaa kijiji cha Changalikwa. Aidha unaweza kuuliza kwa jina la Nabii, ndio waliozoea sana kwa mtaani. Tunapatikana kijijini Changalikwa, mtaa wa Komazimu, au kama unaenda zizini kwa Joka. Namba zetu za simu ni 0718881686.
Nyingine kama ipo.
Ndio hiyo tu.
Haya, huu ni mkoa gani?
Huu ni mkoa wa Pwani.